Sema naomba kuuliza njia za uzazi wa mpango zinazoruhusiwa kisheria. Bin Ali kutoka pale Kiziko, njia za uzazi wa mpango sheria zinaruhusiwa ni zipi hizo?
Alhamdulillah, uzazi ya njia ya kupanga kama iko matatizo au watoto asikae pamoja, haina shida, haina shida.
Mm. Mm.
Kwa nia hii haina shida, maanake hii humzuii moja kwa moja.
Mm. Mm.
Shida ipo ile kila mtoto apate kunyonya yeye muda yake, apate haki yake.
Mm. Mm.
Kwa hii haina shida. Sheria ya Islamu imekataza kumzuia mtu kizazi ambaye yeye hataki kizazi, anaogopa umaskini au hataki, na sababu ya kisheria hakuna.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hii sheria imekataza.
Mm.
Lakini kama mwanamke ashafanya operation mara nne mara tano, na dokta mhusika anasema kuchukua mimba nyingine kwako hatari,
Mm. Mm. Mhm.
yaani lazima ujizuie, huyu ana dharura nafaa.
Mhm.
Na pili, mwanamke anazaa watoto juu huyu, yani baada kila mwezi 8 9 ana mimba, watoto yuko pamoja hivi wadogo dogo, huyu mtoto bado hajanyonya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sheria ya Qur'an inasema miaka 2
Ndio.
hajanyonya vizuri, anakuja mtoto mwingine.
Mm.
Sasa hii ile asimdhulumu mtoto huyu, na yeye vile vile asichoke sana,
Mhm. Mm.
yani kuzuia ile achukua mimba kila baada ya miaka 2.
Mm.
Kwa hivi sheria imeruhusu hapa, yeye hajazuia moja kwa moja, amezuia kupanga kwa ajili, anapanga yani uzazi kwa ajili maslaha ya mtoto na maslaha yake yeye.
Mm.
Ama wanatumia njia gani ya kuzuia? Mimi sio dokta, mimi sio fani yangu, lakini sheria imekubali mtu mwanamke atumie njia yote ambaye yeye hawezi kumletea madhara, kwa sharti, kwa ushauri wa dokta ana na specialist mambo hii.
Mm. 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 Mhm.
Lakini hii kuchoma sindano kwanza inaleta madhara.
Mm.
Mimi sio elimu nimesoma, lakini mimi nimeona wengine.
Mm.
Sasa siwezi kusema sindano usichome itadhuru. Inawezekana kila mwingine anamdhuru, mwingine haimdhuru.
Mwingine haimdhuru,
Hii anajua dokta, anachukua kipimo, anajua mwili wa mtu na mtu ina tofauti.
vinatofautiana. Mm.
Siwezi kutoa hukumu am.
Mm.
Mimi naona kina mama wengi wachukua sindano wananeva kuvimba, sio kwa neva ni kuvimba, lana haidh Allah amejalia kitu atoke.
Mm. Mm.
Kama hii anazuia, kuzuia nirudi katika mwili,
Mm.
na ile kuweka ile sijui inaitwa nini, inaitwa kitanzi, inaitwa sisi Arabu loli kama pini, sio ya kufunga ile, mara nyingi inaleta infection,
Kitanzi. Mm. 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 Mm.
na mwanaume amwage nje
Kumeza vidonge. Mm.
inaleta madhara mengi kwa mwanaume baadaye, sio nzuri.
Mm.
Vidonge wengine wanaletea shida ambaye ina baada ya kumalizia ile atakuchukua mimba siku zake hawezi kukaa vizuri, inavurugika.
Shida zinavurugika. Mm.
Sasa mimi njia ambayo ya kumsikia kwa dokta wengine wanasema njia ambayo ipo mwanaume pale mwanamke ashapata tahara, unakuwa dokta, madokta specialist, siku kadha usilale na mke wako, hii hatari, chukua mimba haraka. Baada ya siku kadha hii lala naye, siku kadha simamisha.
Mm.
Wao wanajua jinsi, washasoma jinsi ya kucheza ile kizazi
Mm. Kalenda ya mwanamke.
kalenda mwanamke. Hii mimi naona kama watu wengi wamefuatilia nikaa vizuri, na hakuna kimiko madawa na nini, hii magaga madawa anakusaidia sehemu na kuumiza sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Lakini nasaha wangu, nende watu muhusika specialist mambo hii, mshauri naye.
Mm.
Ala Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, muulizeni ambaye watu wana utaalamu kitu fulani ambaye ni hujui, watakwambieni. Naam.
Mm. Asante sana.